Biblia nadhani Wagalatia 4:1 anasema mtoto ili mradi ataendelea kuwa ni mtoto, ataendelea kuwa ni mtumwa. Maana yake hali ulionayo wakati mwingine kukosa wasaidizi wa hatima wakati mwingine, maana kuna nafasi Mungu amekuangalia, ameona kuna uthamani fulani. Kuna namna ukijiweka na kutambua ni nani na kuishi kwa utaratibu, Mungu anaanza kuona wao, kuna level ya ukomavu unauona. Na huyu mtu hahitaji vitu vya kawaida, inabidi nimpe mtu wa thamani fulani. Hiyo ni kwenye maeneo yote, iwe ni kwenye ndoa atakufanya hivyo, iwe ni kwenye biashara atafanya hivyo, iwe ni kwenye maeneo yote ataachilia watu wa namna hiyo. Wangapi mnanielewa? Sasa tumetoka kwa Daudi ya kwamba siku hata siku Mungu aliendelea kumtumia nini watu kwa ajili ya kumsaidia, wakapata kuwa jeshi kubwa. Na ndio maana nikasema Mungu si anamuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Maana kadri unavyozidi kuwa, Mungu anaongeza wasaidizi wa hatima. Kadri unavyozidi kukua kiroho na kukua katika utendaji, Mungu anaongeza wasaidizi wa hatima. Kadri unavyozidi kuongezeka, anaongeza. Mwisho wa siku unaweza kukuta kwenye biashara una jeshi kubwa, kiasi kwamba kama ulikuwa na biashara ya level ya kawaida, unakwenda kuwa na biashara kimataifa. Haleluya! Sio unacho kitu. Kama ndoa yako ilikuwa ina kuinspire tu wewe, inaenda kuinspire ulimwengu mzima. Watu wanasema ya kwamba there is people, kuna watu ni mfano maishani mwetu. Kwa kwenye kila eneo, kadri unavyozidi kuimarika na Mungu, Mungu anaongeza wasaidizi wa hatima, hata linakuja kuwa jeshi kubwa.